Unafika akili inachoka, mawazo yanaisha. Kama ndugu yenu sasa hivi mawazo yashaisha, unatakiwa upumzike. Hiyo ni dunia nzima, wasanii wote wako hivyo. Ndugu yenu tu ndo wamekomaa, ndo maana anaenda kuzalilika. Unatoa nyimbo hazieleweki. Zamani watu walianza kumcheka Mr Nice, nikawaambia mnamcheka Mr Nice na kati ndio kaka yetu sisi ambaye kasababisha leo tuimbe huu mziki. Eti alikuwa anaimba nyimbo za watoto, eti sasa hivi sisi hatuimbii zile nyimbo. Haya sasa ndugu yenu kaimba nyimbo za watoto. Yeye na Nice nani?
H-Baba amekwa kumalizia.
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia hivi, usitukane mamba. Yes, ukifika muda umechoka mzee baba, kubali. Mimi nakwambia kweli, mimi nilipumzika miaka 7 ndio nimerudi.
Kwa hiyo unarejea hivi sasa.
Si ndio nimerudi, ndio attitude lile, ndio umeliona, ndio H-Baba huyo. Lakini ilikubali, Kofia alikaa miaka 6, akarudi ukasikia eko tite, huyo akachomoka. Naongea uongo? Sasa wewe ni nani unayekomaa kila siku ngenge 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 ngwa ngwa ngwa, ndio nini sasa? Mwambieni apumzike, arelax, awachie wadogo wale waende. Na haya mapenzi alionayo sasa hivi, mimi kiukweli nimeona ile nimesikitika sana. Mimi nataka niongee tu. Mwanaume usiwe mlafi, mwanaume usiwe mroho, mwanaume usipitilize ukaharibu heshima yako na sifa zako. Sawa? Unapokuwa na mtu umeamua kumsaidia, hebu msaidie. Ukitafuna mzee baba, kesho kikiumana usije kumlaumu mtu. Mimi nawaambia sasa hivi watu wanacheka. Kikiumana mtakuja kusema wenyewe bana, jamani jamani, uko kishaumana tayari. Sababu wewe fanya kazi, ukishatembea na bosi sahau maisha yako ndio ishafia hapo ndugu yangu.
Kwa hiyo inawezekana ni kweli.
No.
Nimesema hivi, tembea na watu wote, usitembee na bosi. Bosi wako wewe usitembee naye. Ukitembea naye bosi wako ujue dakika yote unazalilika.
H-Baba, naomba nimalizie swali la mwisho. Umetoa tano bora za wasanii ambao labda ukisema utoe tuzo, wa kwanza ukamweka Harmonize, wa pili ukajiweka mwenyewe, na watatu ukawapa nafasi wa Tanzania waweze kuchagua wao na wapange watatu atakuwa nani, wa nne na watano. Lakini mimi naomba nikurudishie ili gurudumu wewe, unaweza kama wewe ukapewa leo H-Baba nafasi ya kumpanga nafasi ya tatu, ya nne na ya tano, unamweka nani?
Mimi siwezi kwa sababu mimi hiyo ni kazi ya mashabiki. Mimi ni mwanamuziki.
Kwa wewe yani.
Mimi siwezi kwa sababu tayari nishakwambia mimi ni namba 2. Kwa hiyo namba 3, 4, 5 watajipanga wao. Au nyinyi ndio mwapange kwa sababu ndio nafasi zao.
Diamond Platnumz anaweza kawepo.
Yupo kwenye top 5 lakini sijajua yuko nafasi ya ngapi.
Kwa hiyo wewe unajua yupo kabisa.
Si namba 1 nishakwambia ni Harmonize Konde Boy Jeshi Tembo. Kijana aliyepigwa mishale mingi sana na kuinama chini afu mishale yote. Unajua mishale inakupiga na kupiga baadaye unafaa wop inarudi kule. Sasa ndio balaa iliporudi. Kwa afu namba 2 ni H-Baba. Ni msanii ambaye kwanza haeleweki. Hajulikani anakaa wapi, anaishi wapi, anahangaika, hana hela, ana matatizo yeye, ana shida na kila, lakini utamuona tu yupo.
Na Baba Levo anaweza akashika hata namba 1.
Mama Levo hivi anaimba mziki?
Nasikia na nyimbo yake.
Mimi naombeni mumtafutie kazi ya kufanya pale kwenye ile radio, hata kutangaza sioni anachotangaza, sababu yeye sio mtu wa comedy, sio nini. Namuombea kwa ndugu yetu yule ampatie kazi ya ulinzi pale, awe anapokea wageni, anaandika kwenye daftari, atulie. Hana anachokifanya mjini. Unajua nyinyi hamuelewi ninachomaanisha. Hana anachokifanya mjini, hajui kuimba. Sasa unaimba nini? Unapiga unasikia mimi? Sia kwenye attitude nakuja yani mziki nakuja na ubalance. Mimi nimesomea mziki dada yake. Ukiona naongea mziki ujue naongea. Unapokuja kubalance mziki, watu wametoka juu wana pap pap wanakuja wanashusha shika break, shika, mtu ana enjoy. Nikipiga rumba unasikia yelele bolingo na mote marangai ekomenyo kolonga lokola na sali lisumu mama ebisa na saki na zaka kana motema. Huo ni mziki wa darasani. Bonatika komigi tungisa, mziki ambao unasoma darasani. Narudia, zongelanga na lingio zongelanga ye yaba bolingo wezaloko, unasoma darasani. Sasa ndugu yenu ataimba nini? Unapigia watu makelele.
Asante.
Umenisoma? Ndio maana hata Nikiwa namzungumziaga huwa nawaambia kuna msanii anapiga kelele, msitulinganishe na sisi. Mimi ni mwanamuziki, nishapiga baby ya msuri mpe, nimekosa nini mimi? Mtu unasikiliza flavor una enjoy. Sasa unamsikiliza msanii anakupigia kelele, utasema eti mwanamuziki. Mimi nashindana nampigia kelele? Harmonize mwenyewe alisema hamtambui kwenye muziki, labda apewe kazi ya ulinzi, asimame pale afanye kazi yake, hamna kingine. Hata uchawa kwanza hawezi, anamharibia bosi wake. Tokea kaingia pale kashusha kila kitu, radio fine kila siku, kufungiwa dakika yoyote. Ulishaona sio mtangazaji ana taaluma gani? Yeye kila kazi anaitaka. Niambie, ni bingwa kucheza kamari, apewe na kitengo pale cha ndio kazi yake.
Ila anasema ana hela kuliko.
Ana hela hata kuliko mimi. Mimi sina hela. Ila mimi dada yake nimelizika na maisha yangu. Ila suti nilovaa mimi hawezi kuvaa maisha yake yote.
H-Baba.
Simanisoma?
Asante.
Yeye ndio nakueleza ni ukweli. Mimi sina hela. Afu mimi sio nikupe siri, wasanii wanashinda kuambia ukweli. Mimi natokea familia ya kimaskini. Ndio maana najitambua. Mimi nimelelewa kwenye shida. Ndio maana leo unaniona mimi nakuwa na furaha muda wote, sipendi kununa. Kama nakwambia nimetokea kwenye shida, shida ipi? Dada yake mimi nimekuwa sijui sukari. Niko naijua chumvi. Mimi nakorogewa uji nawekewa chumvi. Sasa mkija kuniambia leo mtu ananiambia sijui mimi namwangalia, namchora. Ndio unaona mimi dada sina papara. Nimetokea kwenye familia duni, maisha yangu ni magumu, nimelelewa kwenye maisha magumu, nimezungukwa na watu ambao kusaidiana ilikuwa ni shida, lakini mimi nimekuja, nimepitia zile shida na mateso yote, nimekuja kusimama. Siwezi kumwacha maskini mwenzangu chini akionewa.
That's the truth. Kweli kabisa.
Ndio maisha yangu mimi. Ndio maana ukiniona nasimama na Harmonize, naona ni maskini mwenzangu ambaye anatakiwa apenye, afike sehemu, awabebe na wengine waende. Ndio maana leo unaona kina Ibra wapo, wakina Angela wapo. Mimi ningerudi nyuma, hao wengine wangekuwepo. Kwa hiyo sio mpaka H-Baba asainiwe Konde Gang. Ndio maana unaona mimi naishi kama brother. Umeona mimi ninavyo enjoy, nafanya interview na nyinyi, siulizwi, sipigiwi simu hapa. Njoo huku. Yani hapa na enjoy, nikitoka hapa napanda pikipiki. Ninachokifanya mjini. Unajua nyinyi hamuelewi ninachomaanisha. Hana anachokifanya mjini, hajui kuimba. Sasa unaimba nini, unapigia unasikia mimi? Sia kwenye attitude, nakuja yani mziki nakuja na ubalance. Mimi nimesomea mziki dada yake. Ukiona naongea mziki ujue naongea. Unapokuja kubalance mziki, watu wametoka juu wana pap pap, wanakuja wanashusha, shika break, shika, mtu ana enjoy. Nikipiga rumba unasikia yelele, bolingo na mote marangai ekomi nyokolonga lokola na sali lisumu mama ebisa na saki na zaka kana motema. Huo ni mziki wa darasani. Munatika komigi tungisa, mziki ambao unasoma darasani. Narudia, zongelanga na lingio, zongelanga ye yaba bolingo wezaloko, unasoma darasani. Sasa ndugu yenu ataimba nini? Unapigia watu makelele.
Bwana H-Baba.
Ndio maana hata nikiwa namzungumziaga huwa nawaambia kuna msanii anapiga kelele, msitulinganishe na sisi. Mimi ni mwanamuziki, nishapiga baby ya msuri mpe, nimekosa nini mimi? Mtu unasikiliza flavor una enjoy. Sasa unamsikiliza msanii anakupigia kelele, utasema eti mwanamuziki. Mimi nashindana nampigia kelele? Harmonize mwenyewe alisema hamtambui kwenye muziki, labda apewe kazi ya ulinzi, asimame pale afanye kazi yake, hamna kingine. Hata uchawa kwanza hawezi, anamharibia bosi wake. Tokea kaingia pale kashusha kila kitu, radio fine kila siku, kufungiwa dakika yoyote. Ulishaona sio mtangazaji ana taaluma gani? Yeye kila kazi anaitaka. Niambie, ni bingwa kucheza kamari, apewe na kitengo pale cha ndio kazi yake.
Ila anasema ana hela kuliko.
Ana hela hata kuliko mimi. Mimi sina hela. Ila mimi dada yake nimelizika na maisha yangu. Ila suti nilovaa mimi hawezi kuvaa maisha yake yote.